Habari zenu wapenzi wasikilizaji, na leo tutaendelea na mwendelezo wetu wa haiba, na leo tutazungumzia kuhusu hii haiba ya ENFJ. ENFJ. Hawa sifa yao kuu ni wanadiplomasia, na kama umesahau zile herufi zinasema badala ya nini, E inasema badala ya extrovert, N badala ya intuitive, F inasema badala ya feelers na J inasema badala ya judging. Kwa hiyo tutaangalia hawa ENFJ na tuone nani sifa zao hizo. Na sifa yao kuu hawa ENFJ wanajulikana kama wanadiplomasia hodari. Wanadiplomasia hodari. Kwa hiyo tutaanza kwanza na kuangalia maeneo yao imara ya hawa ENFJ. ENFJ hawa ni viongozi ambao huzingatia sana hisia na mawazo ya kila mtu, aidha awe mtu mzima au mtoto, hata kama hayo mawazo hayana mantiki. Na pia hawa ENFJ ni hodari sana katika kutetea haki za wanyonge au wale ambao wanaonewa. Hawa ENFJ pia wanajali sana na kupenda sana maadili na uaminifu na haki za binadamu na kuwa na tabia njema. Pia wako tayari kuzingatia mitazamo ya watu wengine hata kama haikubaliani na hiyo mitazamo, hata kama hawakubaliani na hiyo mitazamo. Kwa watu ambao ni wasikivu na wanapenda sana kuzingatia mitazamo ya watu wengine. Kwa mfano kama huyu ENFJ labda ni mtu wa chama kingine, yuko tayari kujadiliana na kuzingatia mawazo ya watu wa vyama vingine. Na kama huyu ENFJ yuko katika labda ni mtu wa dini nyingine, yuko tayari kuwa na mjadiliano na kuzingatia mitazamo ya watu ambao wana dini zingine. Huo ni mfano tu michache. Alafu hawa ENFJ ni hodari sana katika kujenga na kulinda mahusiano na watu mbalimbali bila kujali jinsia, umri, utamaduni, rangi au dini. Ni watu ambao ni wazuri sana katika kujenga mahusiano kwa haraka na kuyalinda. Sio kujenga tu mahusiano lakini pia kulinda mahusiano. Ndio maana hawa ENFJ huwa wana marafiki wengi sana kwa sababu ni watu ambao mara nyingi sio wabaguzi, wanapenda kujali mtazamo wa watu wengine na pia ni watu ambao wanajali sana maadili na haki za binadamu. Na pia hawa ENFJ mara nyingi sio wakorofi na ni wepesi kusamehe na wanapenda sana kuwa na amani na watu wote. Na hata kama mna ugomvi, hao ndio watu wa kwanza kukufuata kwa ajili ya kusuluhisha matatizo. Kwa hivyo hawa ENFJ ni mojawapo ya sifa yao hiyo, sio wakorofi na ni wepesi kusamehe na kutafuta suluhu mnapokuwa mmekosana au mmeshindana. Lakini pia hawa ENFJ ni wavumilivu na ni wafundishaji wazuri mashuleni. Ni watu wazuri katika kueleza elimu au kufundisha falsafa au nadharia mashuleni ama vyuoni. Na pia wa ENFJ ni hodari katika ufundishaji wa watu katika ngazi zote zile za elimu, aidha iwe chekechea, iwe shule ya msingi au sekondari au vyuoni. Ni watu ambao wamejaliwa lugha ya kuongea na watu wa kila haiba, watu wa kila aina bila kujali umri wao, elimu yao. Kwa hiyo ni mojawapo eneo lao imara wa ENFJ. Hawa ENFJ pia ni hodari katika kutumia akili na hisia katika mazungumzo au majadiliano. Ni hodari sana, wamejaliwa ile hali au ufundi wa kutumia akili na mantiki na hisia wakati huo mmoja kwa ajili ya mazungumzo. Ndio maana ukiwa unaongea nao, huwa mara nyingi tunapenda kuongea na watu kama hawa ENFJ kwa sababu ni watu ambao wanatumia akili na hisia katika kuongea. Kwa wanaweza kusoma hisia zako ukajua kwamba ni mtu kulingana na mtu ambao ulivyo, unajua ni lugha gani, ni lugha gani ambayo aitumie na waongee namna gani. Na mara nyingi pia ni watu ambao ni wazuri katika kutabasamu na kucheka. Kwa hivyo ni watu ambao ni wazuri sana katika swala la kuzungumza na watu. Na pia ENFJ pia ni hodari sana katika kusoma tabia na hisia za watu. Pia hawachukui muda mwingi kujua wewe ni mtu aina gani na mtu wa tabia gani, ama ni mtu ambaye ni wa hisia, una hisia za haraka kama kulia ama kukasirika ama kuhuzunika. Kwa hiyo unakuwa makini sana jinsi gani unavyoongea na wewe akishagundua kwamba ni mtu aina fulani. Alafu pia hawa ENFJ pia ni wapangiliaji wazuri wa mambo, pia wanajali sana kanuni, wanajali muda na ratiba. Lakini pia ni wepesi kuwa na hisia za haraka, lakini ni hodari sana katika kutawala au kudhibiti hisia zao. Kwa mfano kama makasirisha hawa, wanaweza kuwa wamekasirika, lakini wazuri katika kudhibiti au kutawala hisia zao, hasira yao, wasije wakafanya kitu ambacho kinaweza kikadhuru wengine. Kwa hiyo ni watu ambao wamejaliwa hiyo katika eneo la Kutawala hisia, hasa kama wale ambao wamekomaa kiakili. Kwa wale ambao bado hawajakomaa, bado ni vijana ama ni wadogo, inaweza ikawa ni changamoto kidogo, lakini kwa jinsi wanavyoendelea kukomaa kiakili, wanakuwa na ule uwezo wa kuweza kutawala hisia zao kwa uzuri zaidi, na kama huzuni ama hasira, wanakuwa kwa hodari sana katika hilo eneo. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba ni watu ambao wanasamehe watu kwa haraka sana, hasa kama wakikiri makosa yao, wako radhi kusamehe kabisa na mkaanza urafiki hiyo. Pia ni watu ambao huwa hawatunzi vinyongo, wakishakusamehe tu basi wamekusamehe kweli kweli. Wakigundua kwamba umekiri na umeomba msamaha kwa dhati, wanakusamehe na wako tayari kukubali tena, yani watakukubali tena kwa urafiki, hata kama umewaumiza kiasi gani, wako tayari kukusamehe na kuendelea na urafiki. Sasa tuangalie maeneo dhaifu ya ENFJ. ENFJ maeneo dhaifu ni kwamba hawa, kwa sababu wanajali sana hisia za watu na hawapendi kuumiza hisia za watu, wako tayari kuficha ukweli ili kutokuumiza hisia za watu. Lakini pia katika mahusiano na watu, wao kwao mahusiano ni muhimu sana kuliko ukweli, na mara nyingi wasipokuwa waangalifu na wasipokuwa makini, inaweza kuwapelekea kuwa wanafiki, yani kwa sababu hawapendi kuumiza hisia za watu. Hiyo mara zingine huwa wanaficha ukweli ili kutokuumiza hisia zako mpaka muda mwafaka, na kuna wengine huwa hawakwambii kabisa. Kwa hivyo ni watu ambao huwa mahusiano kwao ni muhimu sana, na wasipokuwa makini wanaweza ikawapelekea kuwa wanafiki kama wasipokuwa wanaeleza ukweli jinsi inavyotakiwa. Lakini pia ENFJ ni vigumu sana kufanya maamuzi magumu ambayo yatapelekea kuumiza hisia za baadhi ya watu, kwa sababu wanapenda sana amani, kuwa na amani na kila mtu. Kwa wakigundua kwamba jambo linaweza likavunja mahusiano ya watu kadhaa ama likavunja mahusiano ya watu na watu ambao wanawafahamu na yeye, basi inaweza ikawa vigumu kwake kufanya maamuzi fulani fulani ili kulinda mahusiano na kulinda na amani na kila mtu. Lakini pia ENFJ sio hodari sana katika kazi za mikono, huwa wasipendelee sana kazi za mikono. Sio wote, lakini leo wengi wao huwa hawapendelei kazi za mikono. Mara nyingi hao unakuta ofisini au ENFJ au katika zile harakati za kutoa hotuba kwa ajili ya kutetea haki za binadamu au katika masuala ya uandishi. Ila sio watu ambao wanapenda sana kazi za mikono kama ujenzi, sio nini, uengineer. Mara nyingi hizo kazi huwa haziwavutii sana. Alafu mara nyingi hawa ENFJ mojawapo ya maeneo dhaifu ni kwamba sio wachambuzi wa kina wa mambo, ni wachambuzi wa haraka lakini sio wa kina. Mara nyingi huwa hawapendi sana maelezo mengi, wanapenda tu maelezo machache ya msingi ili waweze kupata picha kamili. Kwa hivyo sio wachambuzi wa kina sana. Lakini pia ENFJ ni vigumu sana kuonyesha baadhi ya misimamo yao kama wakigundua hiyo misimamo yao inaweza kuumiza hisia baadhi ya watu. Kwa hivyo ni watu pia ambao hawana misimamo mikali na huwa wako makini sana katika misimamo yao ili kutokuumiza hisia za watu. Kwa hivyo ni watu ambao huwa pia ni rahisi sio kurubuniwa, yani kushawishiwa. Wakishagundua kwamba hii kitu kinaweza kumuumiza mtu, basi wako tayari kushawishiwa kufanya vitu ambavyo vinaweza si sahihi kwa ajili tu ya kutokuumiza hisia za watu. Kwa hivyo labda kama wameshika dini sana ile, lakini vinginevyo ni watu ambao sio misimamo sana, wako tayari kuvunja misimamo yao kwa ajili ya kutunza amani na kulinda utulivu na kuto haribu mahusiano yao. Alafu hawa ENFJ pia ni vigumu sana kuonyesha baadhi ya mitazamo yao kama wakigundua kwamba hiyo mitazamo yao inaweza kuumiza baadhi ya hisia za watu. Kwa kama wana mitazamo fulani ambao wanaamini, ila wakigundua kwamba mtazamo nikiusema inaweza ikavunja mahusiano yetu, ama inaweza ikaleta ugomvi, ama inaweza ikavunja amani, basi wako tayari kutosema mitazamo yao, kunyamaza kimya ili kunini, ili kulinda nini, uhusiano. Labda kama hiyo mitazamo yao inahusiana na haki za binadamu, kutetea wanyonge, hapo ndio wanakuwa mara nyingi unaona wanakuwa na misimamo nini mikubwa, yani misimamo ambayo ni ya dhati. Lakini mara nyingi huwa ni watu ambao sio mtu wa msimamo sana hawa ENFJ, kwa sababu wanataka kila mtu awe na amani naye. Lakini pia ni watu ambao wanapenda sana kuahidi mambo, wanapenda kuahidi sana ili kutoa hisia za watu. Mara zingine wanasahau kutekeleza hizo ahadi, kwa sababu wanatoa ahadi nyingi mpaka wanasahau wamemwahidi yupi, wamemwahidi nani. Kwa hivyo ni watu ambao huwa wanapenda sana kutoa ahadi ambazo zingine huwa hazitekelezeki, na sio kwamba wanadanganya, mara nyingi wanaahidi kwa dhati, ila kwa sababu yani wanaahidi kwa dhati kwa sababu wanapenda kusaidia watu, ila mara zingine wanakuwa wanazidiwa na mambo mengi, kwa hivyo kiasi kwamba wanasahau kutekeleza hizo ahadi. Kwa hiyo watakuwa makini sana kutoa ahadi kila mtu ili kuwafurahisha watu, kwa sababu watu ni watu ambao wanapenda sana kufurahisha watu. Kwa watu wawe makini wa ENFJ katika hilo swala.
la ahadi. Lakini pia sio hawa ENFJ sio watekelezaji wazuri wa mambo kwa haraka, na pia huwa wanasumbuliwa sana maneno ya watu. Yaani kama watu wakiwasema vibaya huwa inawaumiza hata kama sio kweli. Na pia eneo lao wengine ambao ni dhaifu ni kwamba ni watu ambao kama nilivyosema hapo awali ni kwamba hawana sana misimamo, na huwa yani kama kuna misimamo bado mpaka wameshika dini sana au kama wamekoma sana kiakili ndio wanakuwa na misimamo. Ila mara nyingi huwa wana misimamo ile mikali ile, ni rahisi sana kubadilisha misimamo yao. Lakini pia wakikasirishwa ENFJ ni wakali mno. Huwa wanakasirishwa sana kama wakiona mtu anaonewa ama haki zake zinanyimwa, huwa zinawakasirisha mno. Lakini pia ni watu ambao huwa wanapoa kwa haraka na ni rahisi kusamehe, na pia ni watu ambao ni rahisi kudhibiti hisia zao. Ndio uzuri wao, lakini ndio haya hapa ndio mojawapo ya udhaifu wao ambao hao ENFJ inawakumba. Sasa tuangalie vitu ambavyo hawa ENFJ wanapenda. ENFJ wanapenda sana amani na utulivu, wanapenda kulinda haki za binadamu, wanapenda kutetea wanyonge, wanapenda uongozi shirikishi ambao unahusisha watu katika uongozi, sio yeye tu ambaye anafanya maamuzi, bali anapenda watu wengine pia washiriki katika kumsaidia kufanya maamuzi, kwa sababu wanapenda sana kujali hisia na maoni na mtazamo wa watu. Kawa ni uongozi ambao wanaopenda. Hawapendi ule uongozi wa kuamrisha amrisha, wanapenda ule uongozi wa kushirikiana na watu ambao wanaongoza ili wafanye maamuzi ambayo kila mtu ameridhika nayo. Na pia ni watu ambao wanapenda sana kutatua migogoro na kupenda sana kufanya suluhu na watu, kwa sababu kawa amani na utulivu ni kitu cha msingi sana, cha muhimu sana katika maisha yao. Lakini watu ambao pia wanapenda sana kutoa ushauri na pia ni wapatanishi wazuri. Wanapenda kupatanisha watu hawa, ni wazuri sana, ni hodari katika eneo hawa ENFJ. Katika vitu ambavyo hawavipendi, ENFJ hawapendi unyanyasaji wa aina yoyote ule, hawapendi uonevu wa aina yoyote ule, hawapendi ukiukaji wa haki za binadamu wa aina yoyote ule, pia hawapendi mashindano, kwa mfano sio mashindano ya yani mtu yani aende kushindana na mtu labda katika Olympia, katika mchezo, hayo sio maeneo yao. Pia huwa sio wazuri sana katika kazi za mikono, hawapendi sana kazi za mikono, wanapenda sana kazi za yale kazi za kuongea na kazi za kushauri na kazi za kuhutubu na kutoa hotuba, ndio kazi ambazo huwa wanazipenda sana hizo. Alafu katika watu ambao wanapenda ENFJ, wanapenda watu ambao wanatetea haki za binadamu, wanapenda watu ambao wanatetea wanyonge, wanapenda watu ambao ni wapatanishi, wanapenda watu wanaopenda amani, wanapenda watoto au wanapenda pia kujali watoto na watu wasiojiweza, na pia ni watu ambao wanapenda watu wanaojali hisia na matatizo ya watu, na pia ni watu ambao wanapenda watu ambao sio binafsi, watu ambao wanajali watu wengine, watu ambao wana maadili, na hao ndio watu ambao ENFJ huwa wanapenda. Na katika marafiki wao wengi hao ENFJ, hao marafiki wao wengi utakuta wana hizi sifa hizi. Kama kishagundua kwamba wewe ni mtu ambaye ni mkatili na hujali haki za binadamu, hujali haki za wanyama, wewe ni mgomvi na ni mkorofi, basi hao ENFJ mara nyingi huwa hawapendi kuwa karibu na wewe, kwa sababu sio watu ambao huwa wanawapenda sana. Hata kama wewe una akili kiasi gani, labda uwe tajiri kiasi gani, huwa hawajali. Kwa cha msingi ni kwamba uwe na maadili na usiwe binafsi. Katika watu ambao hawapendi wa ENFJ, hawapendi watu ambao ni wakatili, hawapendi wanyanyasaji, hawapendi watu ambao ni waonevu, hawapendi watu ambao ni wagomvi, hawapendi watu ambao hawajali hisia na matatizo ya watu, na pia hawapendi watu ambao ni wabinafsi. Na ndio maana ENFJ hawa sio watu ambao wanajishirikisha sana katika mambo ya nini, mambo ya kutafuta sijui ubunge, sijui siasa, au katika mambo ya ujeshi, mambo ya jeshini, watu ambao ni vitu ambavyo hawavipendelei sana. Wanapenda vitu ambavyo ni vya dhati, vya kusaidia watu na sio kwa vitu vya kuchonganisha, kugombanisha watu au kuonea watu. Katika kazi ambazo wanazipenda ENFJ, wanapenda sana kazi za walimu, wanapenda kazi za ushauri kama ushauri nasaha, wanapenda kazi za kutetea haki za binadamu, wanapenda kazi za kibalozi, wanapenda kazi za kujitolea kusaidia jamii, wanapenda kazi za uwakili kutetea wale ambao wanaonewa, wanapenda kusaidia watoto na wale ambao wasiojiweza, wanapenda kazi za udaktari, wanapenda kazi za uongozi wa kidiplomasia, pia wanapenda kazi za kuongea na watu kama kutoa ushauri ama kuwakilisha watu mahakamani. Hizo ndo kazi hizo ambazo wanazipenda sana wa ENFJ ambao wanajulikana kama wanadiplomasia wakubwa. Alafu kwa kazi zile ambazo hawazipendi kama nilizoeleza hapo awali, hawa ENFJ hawapendi kazi za wanajeshi, hawapendi kazi za ushindani, hawapendi kazi za ujasiriamali, kazi za kuongozwa kwa mabavu na ubebi hawazipendi hizo.
Hawapendi kazi za kuamrisha watu, hawapendi kazi zinazojali sana maslahi binafsi kuliko maslahi ya watu. Pia hawapendi kazi za mikono kama ujenzi, uhandisi au kompyuta, mambo ya programming hayo au statistics, hawapendi hayo mambo hayo. Pia hawapendi kazi zenye uongozi au usimamizi mbovu. Kwa hizo ni kazi ambazo hawazipendi hizi. Na katika mahusiano, ENFJ ni hodari sana, ni watu wa mahaba, ni hodari sana katika kuonyesha hisia za kimapenzi kwa wapenzi wao. Ni mara nyingi huonyesha upendo kwa kukumbatia ama kubusu, na pia kwa maneno, huku wakikuangalia machoni. Na pia ni watu ambao ni majasiri sana katika mambo ya mapenzi. Au ENFJ ni hodari sana, wamejaliwa hiyo sehemu hiyo katika kuonyesha hisia zao. Ni watu ambao ni wawazi, hawafichi, wakikupenda watakwambia, hawafichi fichi wala hawavungi. Na pia upendo wao wanaonyesha kwa kukumbatia, kwa kukubusu, kukuletea zawadi, au kupeleka sehemu ambayo unaipenda. Kwa hiyo ni watu ambao ni hodari sana katika eneo. Na pia ni watu ambao ni wavumilivu, na pia ni watetezi, na wanajali sana wapenzi wao, wanalinda sana wapenzi wao au watoto wao. Wakigundua kama mpenzi wao anaonewa, basi ni watetezi wazuri sana wao. Yaani wanaweza wakakushughulikia wakigundua kwamba unawaumiza au unajaribu kuwaharibu ama kuwadhuru wapenzi wao. Ni watetezi wazuri sana, ni watetezi wazuri. Huwa hawapendi kupigana mara nyingi, huwa watu ambao wa kidiplomasia wanapenda kujadiliana na wewe kujua tatizo nini hasa. Kupigana ni hatua ambayo ni ya mwisho sana kwa watu. Ni watu ambao hawapendi kupigana kusema kweli. Kwa hivyo ni watetezi wazuri, lakini utetezi wao sio kupigana. Utetezi wao ni kwa njia ya hoja na kujadiliana namna gani ya kusuluhisha mambo, lakini hawapendi kupigana watu hawa ENFJ. Ila kama wakipigana labda ni hatua ya mwisho, kugundua kwamba wanajaribu kuwaua au kuwadhuru katika namna ambayo ni hatari, basi hapo ndo wanaweza wakapigana. Alafu ENFJ ni kwamba wakikupenda wanakupenda kweli kweli na wanakupa moyo wako wote, huwa hawabakizi kitu katika moyo wao. Alafu pia mara nyingi hawa ENFJ huwa wanavutiwa sana na muonekano wa mtu kama sura au umbile, hata kabla ya kutafuti maadili au ukomavu wa akili ya mtu. Mara nyingi huwa wanavutiwa sana na maumbile ya mtu na sura za watu hawa ENFJ hawa. Sio kama taiba zingine kama ENTP. ENTP kwao hata uonekane una sura vipi, sura yako iweje au umbile lako liweje, kwao hiyo haimati sana. Kwao cha muhimu sana ni ile akili na mantiki yako. Wakishagundua kwamba una akili na mtu ambaye unafikiria mambo kwa mantiki, basi kwao ni muhimu kuliko hata umbile lako, kwa wale ambao ni ENTP. Ila kwa ENFJ wao wanavutiwa sana nini na muonekano wa mtu kama sura au maumbile. Lakini labda sema hivi kwamba kwao huwa ambacho kinavutia sana ukiondoa sura na maumbile ni maadili, na ile kama ni mtu ambaye sio mbinafsi na mtu ambaye anajali haki za binadamu na mtu ambaye ni mtetezi wa nyongo, hiki ni kitu ambacho kinavutia sana. Kwa mfano niseme hivi, kwa mfano awali akikuona unaweza kuona ni mzuri na muonekano wako ni mzuri na umbile lako ni zuri, ndio anaweza akavutiwa na wewe hapo awali mwanzoni, lakini baada akigundua kwamba wewe mtu ambaye hauna maadili na sio mbinafsi, na wewe ni mbinafsi, haujali hisia za watu, basi mara nyingi huwa hawaendi mbali, huwa wanakuacha tu kama ulivyo. Lakini kwa kifupi ni kwamba wanavutiwa sana nini na muonekano na sura ya mtu hawa ENFJ. Na mara nyingi watu ambao wanaoa utakuta una sura ambazo au maumbile ambalo kwao lina mvuto sana, na pia na watu ambao pia wana maadili na sio binafsi na wanapenda kujali nini, kujali watu. Alafu hawa ENFJ ni hodari sana katika kusoma hisia za wapenzi wao kwa haraka, na hodari katika kujua namna ya kufurahisha wapenzi wao, lakini pia ni hodari katika kujua namna ya kuwakasirisha wapenzi wao. Kwa hiyo ni mojawapo ni eneo hilo ambalo hawa ENFJ wako, kwa sababu unajua kabisa yale ambayo unayapenda, yale ambayo huyapendi kwa haraka, ambayo unapenda sana. Kwa hivyo unakuwa unajua ni eneo gani la kugusa ili kukuhuzunisha ama kufurahisha. Alafu ni wepesi kuwa na wivu hasa katika hatua za awali za mahusiano, ila wakisha kujua na kukuamini basi wanakuwa ni waelewa mno hawa ENFJ hawa. Na pia ni wepesi kukasirika au kuhuzunika au kulia, lakini hata katika hasira au huzuni zao bado wanakuwa na huruma na pia huwa wanapoa haraka na hujuta pia haraka kukasirika hawa. Kwa hawa ENFJ hawa huwa kama nilivyosema pale kwamba wana hisia nao wanakasirika na kuhuzunika au kulia kwa haraka, lakini mara nyingi wanapoa kwa haraka, lakini hata katika hasira zao pia kunakuwa na huruma hawa ENFJ. Lakini pia sio watu wa visasi sana, na mara nyingi visasi vyao sio vya kumjeruhi mtu, bali Kuumiza hisia za mtu, na ni hodari katika kujua maeneo gani ambayo yataumiza hisia zako. Na pia ni wepesi kuomba msamaha wakikukosea, na ni wepesi kutafuta suluhu. Hawapendi kukaa na nini? Na hasira na huzuni kila wakati, wanapenda kutafuta suluhu haraka katika mahusiano wa ENFJ. Na katika malezi ya watoto, wanapenda sana kuwafundisha watoto wao kujenga tabia ya kuwa na maadili na kujali hisia za watu na kuwa na huruma. Wanapenda kuwajengea watoto wao tabia ya kutetea na kulinda haki za wanyonge. Wanapenda, ni watu ambao ni wavumilivu mno na kwa watoto wao, na pia wanapenda kushirikisha watoto wao katika shughuli za kusaidia watu. Wanapenda sana kutumia hisia na mifano katika kuongea na kujadiliana na watoto wao, na pia ni rahisi kugundua karama na talanta za watoto wao mapema, lakini pia wanawapa uhuru watoto wao kufuata njozi au malengo yao binafsi. Na pia ni wepesi kuadhibu watoto, hasa pale watoto wanapovunja maadili au kuonea watu. Lakini hata katika kuadhibu kwao, hawa ENFJ pia huwa wanakuwa na huruma, wanakuwa makini kutotoa adhabu kali mpaka kuwaumiza watoto. Kwa hiyo ni watu ambao wanaadhibu haraka, lakini adhabu zao ni za kawaida na sio kali, kwa sababu pia ni nani? Ni watu ambao wana huruma na wanapoa haraka. Pia watoto wao wengi hao wa ENFJ wanakuwa wakiwa na maadili mema, na wanakuwa na kuwa wakiwa wanajali haki na haki za binadamu. Na pia hao ENFJ wanapenda kuwajengea watoto wao mazoea ya kuwaona wazazi wao kama rafiki zao. Yaani sio tu kama waone kama wazazi, lakini waone pia kama nani? Kama rafiki zao. Kwa ndio maana hao ENFJ, wazazi ambao wamekomaa na ambao wameelimika na wanampenda Mungu, mara nyingi huwa wana uhusiano mzuri sana na watoto wao ambao wanawalea. Hata wakifika ukubwani, watoto wao wanakuwa wanaamini sana wazazi wao. Sisemi kama ni wote, ila wengi wao. Na kipengele cha mwisho katika maisha, hao ENFJ wanapenda sana kusaidia watu katika ushauri, elimu, utatuaji wa migogoro. Pia mara nyingi wanapenda watu wa aina zote, yani wa haiba zote, ili mradi tu hao watu wawe na maadili, na pia wawe na zile kanuni njema za kuishi na watu. Na pia wanapenda sana kujitolea kusaidia watu, wanapenda kujali haki za binadamu. Haki za binadamu kwao ni muhimu zaidi kuliko fedha. Na watu ambao sio wapenda penda sana fedha, sio utajiri, hapana. Ni watu ambao wanaridhika haraka na maisha ya kawaida tu, hata kama wasipokuwa matajiri sana, wakiwa na hali ya kawaida tu, imradi tu kwamba familia zao zinaishi vizuri kwa amani na utulivu, na haki za binadamu zinajali, watu wanajali haki za binadamu, na hamna kuoneana, hamna kutesana. Kwa hiyo hicho ni muhimu sana kuliko hata fedha. Na pia ni watu ambao ni walimu na washauri wazuri sana katika maisha, na pia ni wasomaji hodari sana wa hisia na tabia za watu, wanaheshimu na kuzingatia mitazamo ya kila mtu, na pia ni hodari sana katika kutumia mantiki na hisia katika ufundishaji au uelezaji, na pia ni watu ambao wana mpangilio na utaratibu wa kawaida, na pia ni watu ambao hawapendi ugomvi na mambo ya visasi visasi kila wakati, na mara nyingi hupenda kuhusisha vyombo vya sheria katika matatizo badala ya kuchukua sheria mkononi au kuchukua hatua mkononi mwao kwa ajili ya kumwadhibu mtu. Mara nyingi wanahusisha vyombo vya sheria. Ni watu ambao hawapendi, kama nilivyoeleza hapo awali, visasi na kwenda kupigana na watu, sijui kukomoana, hapana. Wakiona kwamba hili swala ni zito na inaweza ikaleta utata zaidi, mara nyingi wanahusisha vyombo vya sheria badala ya kuchukua sheria mkononi. Na pia kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ni watu ambao hawapendi kupigana na watu. Kwa hiyo ni kwa ufupi kwa watu ambao ni ENFJ. Kwa hiyo kama unaona sifa zako nyingi zimo katika hilo kundi la ile ya hiba ya ENFJ, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe ni nani? Wewe ni ENFJ, mwanadiplomasia hodari sana. Basi wapenzi wasikilizaji, asanteni sana kwa kusikiliza hili somo na muwe na wakati njema. Na kundi ambalo nitaliongelea katika video ijayo litakuwa ni kundi la ESFJ. ESFJ. Asanteni na muwe na siku njema. Kwaherini.